Ishatokea
Wapi?
hapo chini.
Kuna kina kirefu eh?
Yaani ilitokea kama
Ah, mwenye maji.
ionekane pana kina kirefu sana.
Hapa kwa Mtigiro Bridge. Nimepata panchi kidogo. Nimepata John panchi.
Sasa mashimo hayo. Yule busara alipiga ndio maana tulikaa. Hii luxury huwezi ukatoka kwa heshima hizo hata siku moja.
Na hawezi kutoka pale.
Na pale angeenda pembeni pale kwa hatari.
Hatari Ngiyumba.
Ngeyumba.
Wake ndio kusaidi ya. Huyo mtu alipewa alipiga.
Hawezi kupiga, itakiwa angalie chini na hivi, maana barabara ndio zinavyokuaga vile. Umeona? Ukienda tu hivi si unaweza ukala mweleka, unaweza kukuta sehemu kuna mchirizi. Yaani angalia hapa na kule.
Kwa Mtigiro Bridge.
Ile barabara ilikuwa imelinda kama upande huko umetengenezwa. Inaonekana wale TANROADS hawakumaliza.
Ambapo gari limeharibika hapa akisaidiana na vijana wake imebidi aendelee. Miongoni mwa watu ambao tumefuatana nao katika msafara huu tunao Bwana Riadhi. Huyu Bwana Riadhi ametoka Zanzibar, mashallah tuko naye katika msafara, nitampa na yeye aendelee katika mjadala huu, lolote analoona la muhimu inabidi aelezee.
Kitu kimoja Simon, subiri, unafahamu kwamba kabla ya watu wengi kumfahamu Sheikh Othman Michael ametokea katika ufundi?
Chukua. Hebu tupe faida.
Wewe unafahamu?
Mimi nafahamu.
Wewe unafahamu?
Mimi nafahamu. Lakini
Alitokea katika ufundi upi? Ilikuwa ufundi.
alikuwa na ufundi, ni ufundi mechanical, yeye ni electronics, mambo ya electronics ya magari haya, mambo ya umeme,
Alikuwa mtaalamu sana, alikuwa mtaalamu sana huyu bwana.
mambo ya umeme.
Alikuwa mwamba sana ujue kwenye ufundi huyu bwana.
Watu wanamjua kwenye ushehe.
Watu wanamjua leo tu kwenye ushehe tu, lakini ametoka mbali huyu bwana.
Unaizungumziaje safari hii? Kwa sababu wewe mwenzetu umetoka Zanzibar, tuko wote, ushai kufika huko tunakwenda milimani, kuna baridi. Una lolote la kusema kuhusu safari toka tulipoanza?
Na utuambie kama supu ya pweza unayo, endelea.
Safari nzuri alhamdulillah. Huko tunakokwenda mimi nishawahi kufika. Ingawaje nimefika Lushoto. Sijui hiyo Lushoto tunayoelekea leo.
Inaitwa gari.
Leo ni Lushoto karibu na Lukulia.
Panaitwa gari.
Lushoto nishafika, lakini sija hii tunayokwenda leo sijui tunakwenda wapi.
Tafutie ngoshe hapa ongee.
Lakini naona Sheikh Othman Michael tayari amemaliza hapa kidogo kuweka sawa. Hebu tuzungumze naye mawili matatu naye pia. Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi.
Kiuno kinauma.
Pole sana kwanza, maana ndio jambo la kwanza baada ya salamu nilikuwa nataka kuja kukupa pole Sheikh.
Naam. Shukran.
Maana una juhudi kubwa umefanya na kingine kilichokuwepo leo mtazamaji, naona vile vilemba, kanzu, Sheikh kaeka pembeni kwanza ili aweke mambo sawa.
Shukran.
Nini ambacho kilitokea labda?
Kweli, kweli. Ilikuwa njia imechongwa kidogo na tar road.
Okay.
Dereva ameingia pahala sipo, kwa hiyo tairi ikawa imepinda kidogo rim na tukaiweka sawa kwa sababu tuna vifaa.
Okay.
Lakini wito wangu, Mtume sallallahu anasema alilmu dhalatul mu'min, elimu nkipotewa cha muumini popote atakapokipata fahuwa haqu biha, kwa thamani yoyote akitafute. Naye mwenyewe nubia biiqra, alipewa utume kwa kuambiwa soma bila kuambiwa asome nini. Tulisoma mambo haya ya mechanics, electrics, yametusaidia leo. Kwa hiyo tumepata faida kwa wasia wa Mtume. Tuwe hivyo inshallah.
Bye. Shukrani sana Sheikh Othman. Na bila shaka mtazamaji, mimi hili nilitarajia kwamba najua Sheikh Othman hatazungumza manake asiturejeshe kwa Mwenyezi Mungu ama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na natumai na pia tumeweza kupata faida vile vile, manake ilmu ni kitu ambacho kimempotea mu'min. Wakati wowote unapokutana nacho manake lazima ukaikitaka ufanye nini? Ukitafute. Tuendelee na safari inshallah.
Tanga 13. Ile T 13 ni.
Umechelewa?